إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في man kana lillahi asiyan. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innal khaira fi ittiba'i sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Leo tutawaaga mahujaji wetu kutoka Zanzibar kwa wingi. Katika mida ya jioni tunatarajia kuwasafirisha takriban mahujaji 400 kutoka Zanzibar watakaoabiri ndege moja kutoka Zanzibar mpaka Madinatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ni siku kubwa sana kuwasafirisha wageni wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alhujjaju wafdullah, mahujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini kabla hawajafika huko, ni vyema wakajijua wenyewe na kujitambua wao ni akina nani na wanakwenda wapi. Kwa miongoni mwa misiba mikubwa ni ile mtu kutotambua, na kabla ya kutambua kutojitambua yeye mwenyewe. Miongoni mwa misiba mizito mno ni mtu kutoitambua hali yake na kutojitambua mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo alhaj kabla ya kuabiri ndege na kwenda katika ardhi alharamain, ni vyema kwanza akajitambua mwenyewe, kisha akaitambua safari hii anayosafiri ni safari aina gani. La kama mwenyewe hajajitambua yeye ni nani na hajaijua safari uzito wake ni upi, hakutokuwa na faida yoyote yeye na yule mwenye kwenda Thailand kwa ajili ya ziara ya kufanya matembezi ya kidunia, hakutokuwa na tofauti yoyote. Lakini laitani atajua yeye ni nani, akajua anakokwenda kuna thamani gani na umuhimu gani katika maisha yake, basi bila shaka akirudi hapa hatokuwa mbali na yale maneno matukufu ya Bwana Mtume Muhammad siku aliposema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayauma waladathu ummuh, yeyote atakayekwenda hija asifanye maovu, yanayosababishwa na ulimi wake, wala asifanye maovu yaliyosababishwa na utupu wake. Siku akirudi kwao atarudi ni kama vile mtoto aliyezaliwa leo na mamake, kwa usafi aliokuwa nao, maana ya kwamba hana dhambi hata chembe. Lakini baada ya kujitambua yeye ni nani na safari anayoisafiri ni safari aina gani, farahima Allahu mra'an arafa qadrahu wa waqafa indahu. Ulama wanasema amemrehemu Mwenyezi Mungu mtu ambaye atajua cheo chake na ataijua mipaka yake. Bila hivyo hana huruma huyo, wala hana rehma kutoka kwa Allah. Lazima ujitambue na lazima ujue mipaka yako ni ipi. Sasa wewe haji unayenisikiliza kwa siku ya leo, kabla ya kuabir ndege ya kuondoka Zanzibar kwenda zako haram, jitambue wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wenye kusema aliwahi kusema, taafu lmuluku ani nazili bisahihim kaifa nuzulu fi sahati rrahmani. Mimi ni mgeni wa Allah, mimi ni mgeni, mwenyeji wangu ninayemzuru ni Allah. Ikiwa wale wenye kutembelewa na wageni wao miongoni mwa wafalme wahurumia na kuwakirimu wageni wao, yeyote mkarimu unapokwenda kwake, ikramu yake atakapoamua leo na mkirimu mgeni wangu, basi utafurahi katika viumbe. Sasa ikiwa ikramu inayotoka katika viumbe ni kubwa, vipi ikramu utakayokirimiwa nayo na muumba wa viumbe? Wayetambua kwamba wewe ni mgeni wa Allah. Mata saaltahu a'taka ma tasalu wa mata nazalta baitahu akramak, utakapofika katika nyumba yake Allah atakukirimu, na utakapoomba lolote Mwenyezi Mungu atakupa ulichomwomba. Watukufu wa Islamu, kisha utambue kwamba mahali unapokwenda ni pahali ambapo hapafanani na pahala popote pengine katika ulimwengu. Kusali katika msikiti mtukufu wa Masjidun Nabawi, sala moja utalipwa kwa 1000. Katika ardhi nyingine yoyote huku utalipwa moja kwa 10, lakini kulipwa katika sala utakayoisali katika msikiti wa Mtume moja kwa 1000. Ukiondoka katika msikiti wa Mtume ukaenda katika msikiti wa Allah Makka, utalipwa moja kwa laki. As-salatu bi mi'ati alf, sala moja kwa laki. Sasa unatambua kwamba unapokwenda ni pahala ambapo hapafanani na pahala popote kiibada. Sala yako utalipwa hasanat, barakat, rahamat kutoka kwa Allah zisizoelezeka. Lakini pia utambue kwamba pahala unapokwenda, Mwenyezi Mungu katika Suratul Hajj anasema innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Nisikilize hii kipande cha mwisho katika aya katika Suratul Hajj. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, yeyote atakayenuia katika roho yake na moyo wake kufanya uovu yoyote katika ardhi ya Haramain, sisi Allah anasema kwa dhamiri la adhama, tutamuonjesha adhabu kali. Makka ni pahala pa pekee ambapo Mwenyezi Mungu humpatiliza mtu kwa jambo kwa nia yake tu, hata asilitende atatiwa hatiani. Huku mitaani Mwenyezi Mungu hukuachia, hakuingizi hatiani mpaka kitu ukitende, hakuingizi katika makosa mpaka kosa ulitende. Lakini huko ukinuia tu katika roho yako, Allah anakuingiza hatiani, kwa sababu hapa sipo. Wapi hapo? Maka. Waman yurid, lam yaqul waman faal, atakayetamani, atakayetaka kufanya ilhadi yoyote ile ya kupindapinda na makosakosa Maka, nudhiqhu, tutamuonjesha min adhabin alim. Ufahamu wewe haji, pahala unapokwenda thawabu ni nyingi, lakini nia yako ya kufanya madhambi nayo itakuingiza hatiani, na madhambi yenyewe ni mengi na makubwa. Kwa hiyo mizani hii uwe nayo ewe haji unayokwenda zako katika ardhi ya Haramain, ufahamu kwamba unakwenda pahala sio kwa mchezo. Lichunge linalotoka katika ulimi wako, bali kabla halijatoka katika ulimi, nini kilichokuwa katika roho yako? Kwa sababu Mola wako anakuambia man yurid, atakayetaka, atakayenuia, atakayekusudia. Hakukuambia atakayetenda, atakayekusudia tutampa adhabu kali. Kwa hiyo nenda ukiwa una mambo mawili haya, ujitambue wewe ni mgeni wa Allah na unakwenda kwa mkarimu wa wakarimu, bali mkwasi. Kisha uende ukijua kwamba unakwenda katika ardhi ambayo ni hatari. Kwa mazuri utakayotenda kuna faida, na kwa mabaya utakayotenda, bali utakayonuia, kuna hasara kubwa juu yako. Nyumba hii ina historia yake. Ni vizuri nikakupa muktatafatin, dondoo kuhusu nyumba hii ya Al-Kaaba. Bila shaka wengi wetu wanaokwenda hawatambui wanakwenda katika nyumba ya kwanza katika ulimwengu iliyowekwa, Al-Kaaba. Allah anasema katika suratu Ali Imran, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya mwanzo waliowekewa watu, waliojengewa watu ni ile iliyo Maka. Anakusudia Al-Kaaba. Unakwenda kuizuru nyumba ya kwanza, nyumba ya mwanzo muliowekewa nyinyi watu ni ile iliyo Maka, lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin, ni uongofu kwa wote. Ukipata fursa ya kuitembelea usikose uongofu huo. Fihi ayatun bayinat, na katika mji huo wa Maka na katika nyumba hiyo kuna alama zilizo wazi wazi za kwamba Mungu yupo na ni mtukufu na ni mkubwa. Miongoni mwa hizo akazitaja Allah jalla jalaluhu, waman dakhalahu kana amina, anaingia katika nyumba hiyo ameaminika. Mufassiri al-Qur'ani wakasema atakayeingia katika ardhi hii, katika nyumba ya Makka, kwanza hilo linamtosha kustirika na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Aminan, yani kuwa na amani. Amani hiyo wakaitafsiri ni ipi? Kwa amani na moto. Wengine wakasema la, ni kupata amani na utulivu na peace, kwamba habughudhiwi na mtu yoyote. Wengine sema ni amri ya ayuha alladhina amanu aminu man dakhala alharam, vyovyote itakavyokuwa, lakini waman dakhalahu kana amina, atakayeingia hapo ameaminika, amesalimika.
Miongoni mwa ayatun bayinat maqamu Ibrahim, ni pahali aliposimama Ibrahim kwa ajili ya kuijenga Al-Kaaba. Jiwe alilolisimamia likaacha athari ya miguu yake mpaka leo. Athari hizo zipo zinaonekana katika kitu kinachoitwa Maqamu Ibrahim kilicho pembeni kidogo mwa Al-Kaaba, na watu wanakwenda pale kutizama nyayo za baba yetu Ibrahim namna zilivyostawi na kukita katika jiwe lililokuwa amelisimamia kwa ajili ya ujenzi wa Al-Kaaba. Na ukifika utasoma kitu, kwa sababu mjenzi yoyote anapofika zile kozi za juu katika ujenzi wake itabidi aeke jukwaa ili afikie kuweka matofali yake. Sasa jambo lile kwanza huwa zito, hata fundi huwa anakuchaji hela nyingi zaidi kila akifika kozi za juu kuliko akianza chini from the grassroots, kwa sababu kule kuna ufundi wake, kuna tabu. Inabidi yeye mwenyewe kwanza awe ni fundi hodari, bila hivyo ukuta utapinda. Ibrahim aliposimama pale alihitajia jukwaa. Jukwaa lile ilikuwa jiwe ambalo zile nyayo zake zilizama ndani ya jiwe lile zikaacha athari ambayo ukienda Maka utaziona. Kisha nyayo zake zile ukizitizama vizuri zimestakimu, zimeelekea mbele, hazikupinda, kwa sababu mjenzi yoyote hawezi kuwa mutawazin, amesimama wima vizuri na miguu yake iko sawa wakati wa kujenga, kwa sababu itabidi huku apokee matofali, na inawezekana katika kupokea kwake matofali mguu mmoja ukaelekea mashariki, mwingine magharibi, au yote miwili ikaelekea magharibi, kutokamana na uzito wa kukamata yale mawe na matofali anayopewa. Na pengine tofali lingine huwa na uzito hata kumliko fundi, likamdondosha. Utasoma kitu kwamba Ibrahim alipokuwa akiijenga hii Al-Kaaba alikuwa na adabu za hali ya juu, akijua ni nyumba ya nani ile, mpaka nyayo zake ziko katika ustaarabu na nidhamu systematic ya hali ya juu, hazikupindapinda kwa heshima na taadhima ya kuijenga nyumba ya Al-Kaaba. Je, Ibrahim ndio mtu wa kwanza kuijenga Al-Kaaba? Suali. Ulama wanatuambia Al-Kaaba imejengwa na takriban watu 10, wakawataja. Hizi ndio muktatafat za nyumba unaokwenda kuizuru ewe haji. Watu 10 hao ni nani na nani? Malaikatul kiram walioanza kuijenga Al-Kaaba kabla ya Nabii Ibrahim ni malaika wema. Kwa nini waliijenga? Mmepata wapi? Ulama wanasema japokuwa haya hayana ithbati ya nguvu ya nafsi kutoka katika Qur'ani na hadithi kwamba malaika waliijenga Al-Kaaba, lakini ni akwali ambazo ukitizama unapata nguvu kutokamana na nusus zinazosema. Miongoni mwa hizo nusus ni kwamba inna awwala baitin wudi'a linnas, nyumba ya kwanza waliowekewa watu. Sasa ukisema Ibrahim ndo alioanza kuijenga, kabla ya Ibrahim hakukuwa na watu. Wakati nyumba hii wamewekewa watu, walikuwepo watu. Kwa hiyo ina maana mtu wa kwanza kuonekana katika ulimwengu tayari nyumba ilikuwa kishaekewa. Aliyoweka ni nani? Kwa hiyo wakaja wakasema malaikatul kirami waliijenga Al-Kaaba, ilikuwepo kwa ajili ya hawa watu malaika. Baadaye wakaijenga tena sasa miongoni mwa watu baba yetu Adam alayhi salam na mwanawe Shith ibnu Adam. Baada ya malaika, Adam na mwanawe. Of course, baada ya muda nyumba huwa inatetereka, kupita zama na wakati na mivua na matufani, nyumba huwa inatetereka. Kwa hiyo inahitaji man yujaddid. Fajaddada Adamu albunya, Adam akaifanyia renovation, akaijenga tena. Ikapita muda ambao Ilikuwa nyumba bado inaregarega, imetetereka, kwa sababu kitu chochote kinachokuwa katika ulimwengu inafikiwa ya akuluhu zamanu, ule wakati pia unakula. Unaona nyumba ya karne si sawasawa na nyumba ya miaka 20, imeliwa na wakati. Sayyiduna Ibrahim ndipo alipopokea sasa ujumbe kutoka kwa Allah na amri aijenge Al-Kaaba. Sasa kuijenga kwake Al-Kaaba hii ni thabitun min al-Qur'ani was-Sunna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Yarfa'u, na hii ni uthibitisho mwingine kwamba kabla ya Nabii Ibrahim Al-Kaaba ilikuwepo, kwa sababu alikwenda kunyanyua zile kuta zake. Yarfa'u, ina maana msingi ulikuwepo, msingi wa hii nyumba ilikuwepo, japokuwa kuta zake kwa pamoja na kupitiwa na wakati zilikuwa zimedondoka, lakini msingi wa nyumba ile pahala hapa palikuwepo. Na kauli yake Ibrahim aliposema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola, hakika nimeweka familia yangu katika nchi isiyo na mti wala maji mbele ya nyumba yako tukufu. Kamwacha Hajar na mwanawe Ismail. Ni mbele ya nyumba gani wakati nyumba aliijenga yeye baadaye? Ndio ulama wanasema ilikuwepo kumbe. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam ndio mjenzi wa Al-Kaaba, lakini amefika Maka hajaijenga Al-Kaaba, anasema amewaacha watoto wake mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya muda ndipo alipokuja kujenga, kwa sababu wakati anamwacha mwanawe Ismail ni mdogo na mtoto ambaye bado ni radhii, na Ismail alikuja kujenga Al-Kaaba pamoja na babake. Kwa hiyo wakati amemwacha mtoto mdogo, anasema nimemwacha mbele ya nyumba yako, inamaanisha ilikuwepo. Na ndio maana wakachukua rai hizo ulama na istinbat kwamba kumbe nyumba ilikuwepo kabla ya kujengwa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim rafaa judran albayt, yarfau Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, akaijenga Sayyiduna Ibrahim. Sasa isikilize wasfu wa Al-Kaaba ilivyojengwa na Nabii Ibrahim. Urefu wake ilikuwa ni mita 4.5. Juu hakuna sakafu, unaona moja kwa moja. Mita 4.5, sivyo ilivyo sasa Al-Kaaba. Lakini Ibrahim alivyoijenga ilikuwa mita 4.5 tulan, na ilikuwa Al-Kaaba ina milango miwili, babu sharqi wa babu algharbi, mmoja mashariki, mmoja magharibi. Na milango miwili yote hii ilikuwa mulassaqaini bil ardh, yote iko chini kabisa ya ardhi. Sasa hivi ukiitizama Al-Kaaba ina mlango mmoja, na mlango mmoja wenyewe uko juu, huwezi kuingia mpaka upandishwe kwa ngazi. Dakika na isifu mwenye kueleza tarikhi ya Al-Kaaba ilikuwa na milango miwili, kwamba Ibrahim milango miwili ile alitaka kila mtu aingie kupitia mlango anaotaka na atoke kupitia mlango anaotaka, na milango yenyewe iko chini, iwe sahali kwa kila mmoja anayetaka kuingia. Mulasaqaini bil ard, juu haina sakafu, milango ni miwili, urefu wake ni mita 4.5 takriban. Nabii Ibrahim akaijenga Al-Kaaba kiaina hiyo, lakini naye baada ya muda mrefu kupita, Al-Kaaba ikaja ikapata udhaifu kutokana na wakati mrefu na miaka na matufani na mivua kuvuma, wakaija kuijaddid makabila mawili la Jurhum na kabila la Amalika. Makabila haya pia yaliingiza mikono yao katika kuijenga Al-Kaaba, lakini wao hawakubadilisha kitu chochote katika ujenzi wa Nabii Ibrahim. Waliacha vile vile mita 4 juu, haina sakafu, Na pia wakawa milango miwili wakaiacha vile vile kama alivyotaka Nabii Ibrahim, hawakubadilisha kitu chochote. Lakini ikapita wakati na wakati na wakati mpaka ukafika mwaka wa 5 kabla ya mtume kupata utume. Mtume ana umri wa miaka 35. Makuraishi wakaja wakaiona Al-Kaaba, nyumba ya Mola wao, imeregarega, imepata udhaifu tena. Maa mururi zaman, wakakaa bunge wakasema, jamani, tuijengeni nyumba ya Mola wetu. Wakasema tutaijengaje? Wakasema tuivunje ili tupate kuijenga. Wengine wakasema tuivunje. Mnajua nyinyi jeshi lililotoka Yemen au Ethiopia lililokuja kuitaka kuivunja Al-Kaaba, mnakumbuka lilifanywa nini? Kisa kilichotokea kabla ya mtume kuzaliwa kwa siku 50. Ashabul Fil, wanajua kilichowatokea Ashabul Fil. Wale walikuwa wanataka kuivunja Al-Kaaba. Leo mnazungumzia suala la kuivunja Al-Kaaba, mnataka kuangamizwa. Wenye akili wakasema yule alikuwa anataka kuivunja Al-Kaaba isiwepo, sisi tunataka kuivunja tuijenge upya, iwepo, iendelee kudumu. Lengo letu sisi na yule ni tofauti. Wakasema basi tuchangishaneni, lakini sharti mchango usiwe wa haramu, mtu asituletee pesa alizonyang'anya wala pesa za haramu kuijenga hii Al-Kaaba, lete pesa ya halali. Wakachangishana pesa ya halali ambayo haikutosha kuijenga jengo kubwa la Al-Kaaba kama lilivyokuwa. Ndio maana walipunguza mita 3 baadaye. Mita 3 zenyewe ziko upande wa Hijri Ismail, ile pete iliyozunguka Al-Kaaba pale, zile ni mita 3 ambazo hela za Makuraishi hazikutosha, wakapunguza. Kwa hiyo Muislamu haji haruhusiwi kuizunguka akapenetrate akapenya katikati ya ile pete na Al-Kaaba, kwa sababu pale ni ndani ya Al-Kaaba, inakusudiwa kwamba pale ni katika Al-Kaaba. Kwa hiyo ukizunguka Al-Kaaba iwe nje ya ile pete, isiwe kupitia pale ndani. Na ndio maana pia wanakuswali pale ndani ya ile pete wanahesabiwa kwamba wameswali ndani ya Al-Kaaba. Ndio maana ukifika utaona watu wanagombania kuswali pale. Pesa zilizokuwa zimekusanywa ni chache. Siku ya kuvunja Al-Kaaba ikafika, ukaambia sasa tuvunjeni tuanze kazi. Washakuja na majembe na masururu yao na maawili hadi wakasita, wanaogopa, wanakumbuka kisa cha Ashabul Fil. Jamani, anzeni. Kila mmoja anamwambia mwenzake, anza wewe kwanza. Inafika jioni hakuna mwenye kuanza, wanaogopa tairan ababil, wanaweza wakashuka. Walid baba yake Khalid ibn al-Walid akanyanyua gongo sururu lake akaanza kuvunja kidogo kidogo mpaka akachoka. Kaambia basi njoni munisaidie. Asema endelea wewe kwanza, tuone mpaka jioni kama halijatokea kitu chochote. Tairan ababil hawakushuka, sisi tutajoin, lakini bado tuna wasiwasi. Watoto wake wakajoin, akina Khalid na wenzake wakajoin kumsaidia baba yao. Walipoona hakuna tairan ababil walioshuka, sasa wakashiriki, wakaivunja, kisha wakafika chini kabisa ya mawe ya msingi aliyoweka baba yetu Ibrahim, au ya msingi uliowekwa kabla ya ujenzi. Pale walipofika sasa, wakaona ile nuru ilipotoka pale, wakasema tusifike huko, tuanzeni hapa. Ndipo walipoanza kujenga Makuraish kuinyanyua tena Al-Kaaba. Lakini wao walibadilisha badilisha baadhi ya mambo. Mita 4 zile za urefu waliongeza za kwao 4.5, ikawa majmui ni 9. 4.5 za kwanza na 4.5 za pili, majmuu ya amtari ya Al-Kaaba ikawa refu mita 9 juu. Mlango mmoja wakaufunga, wakabakisha mmoja. Tena huo mmoja walioubakisha waliutoa chini ya ardhi, wakaunyanyua ukawa karibu katikati ya Al-Kaaba, ili Wamuingize wanayemtaka na wamtoe wasiyemtaka. Kisha wakaeka sakafu juu ya Al KA'ABA, ikawa ina zege sasa juu yake sakafu. Kisha wakaeka na kitu kinachoitwa mizab, yani ule mwiko ambao unatiririka maji wakati wa mvua katika sakafu. Kisha hatimi ile ya Hijri Ismail wakatoa mita 3, Al KA'ABA wakaijenga kwa staili hiyo. Sharaf katika ujenzi huu alishiriki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweka jiwe linaloitwa Hajarul Aswad, ambalo ni jiwe kutoka peponi, lilikuwa jeupe mfano wa maziwa. Madhambi ya washirikina ndiyo lilofanya mpaka likabadilika rangi lile jiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika hikma ya wapi liwekwe na nani aliweke. Katika ujenzi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo mwaka wa 5 kabla ya utume. Zikapita siku, Al KA'ABA ikawa inahitajika tena kufanyiwa renovation. Akaifanyia renovation hii sahaba wa Mtume anaitwa Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn al-Awwam, Abdullah ibn Zubair, sahaba wa pekee katika historia. Ukimsoma utaona yeye alikuwa sahaba, babake alikuwa sahaba, mama yake alikuwa sahabia, bibi yake alikuwa sahabia, babu yake alikuwa sahabia, na babu wa babake alikuwa sahaba. Huyu ni Sayyiduna Abdullah ibn Zubair. Yeye mwenyewe Abdullah ni sahaba, babake Zubair ibn al-Awwam ni sahaba, na upande wa mamake ni sahabia Asma binti Abi Bakr na wengineo ambao wanamuunga. Babu yake Abu Bakr ni sahaba, baba wa babu yake, yani baba wa Abu Bakr akiitwa Abu Quhafa ni sahaba. Hakuna sharafu hii iliyompata yeyote isipokuwa Abdullah ibn Zubair. Mwaka wa 64 Hijria, leo ni mwaka 1430 na sasa mwaka wa 64 Hijria, Abdullah ibn Zubair aliijenga Al-Kaaba renovation tena tajdid, alifanya mabadiliko. Na mabadiliko aliyoyafanya, alichukua hadithi ya Mtume. Baada ya Mtume kuijenga Al-Kaaba pamoja na Makuraish na kuweka Hajarul Aswad, Mtume alisema hadithi inasimuliwa na Bibi Aisha. Mtume anasema kumwambia Aisha, laula anna qaumaka hadith ahdin bijahiliyatin la amartu bilka'bati an tuhdam wa uidu binaaha ala binai Ibrahim fa udkhila fiha ma ukhrija minha. Anasema kama sikuogopea kwamba ndio kwanza watu wanatoka katika ujahilia, ni juzi juzi tu, ningeamrisha Al-Kaaba ikavunjwa kisha nikairudisha katika ujenzi wa Nabii Ibrahim, kwa sababu hawa wamejenga katika ujenzi ambao sio ule wa Nabii Ibrahim. Lakini nimeogopea kwamba ndio kwanza wanatoka katika ujahilia, miguu iko maji maji na ujahilia waliokuwepo. Mtume akaliacha hilo. Sasa hadithi hii ilimchukua Abdullah ibn Zubair aifanyie marekebisho Al-Kaaba, airudishe katika ujenzi aliyoutaka Mtume. Mwaka wa 64 Hijria akaifanyia renovation yeye, sasa akairudisha katika staili hii. Kwanza ule mlango alioufunga Makuraishi akaufungua, ikawa na milango miwili vile vile. Iliyokuwa juu mlango kashushwa chini, ikaja ikawa chini ya ardhi. Ile sehemu mita 3 walizozitoa katika nini Hijri Ismail, Abdullah bin Zubair akazirudisha zikawa ndani ya ikawa Al-Kaaba moja kwa moja. Kisha sakafu ya Makuraishi ilikuwa na nguzo 6 katika safu mbili, tatu tatu. Yeye akaifanya sakafu ina nguzo 3 tu. Kwa hiyo sakafu ya Al-Kaaba sasa hivi ukienda utaiona ina nguzo 3, imezuiliwa. Ndani ya Al-Kaaba kuna nguzo 3. Basi Sayyiduna Abdullah ibn Zubair akaileta katika staili hiyo. Kisha ufunguo wa Al-Kaaba ulikuwa wa dhahabu, kaufanya wa dhahabu. Kisha ile misraa ya mlango, mlango unakuwa na shata mbili au moja. Sasa Al-Kaaba ilikuwa na shata moja, misraa ile kufunga mlango, Lakini Abdullah ibn Zubair akazifanya mbili zikawa misraaini, kisha akaongeza katika mita 9 akaongeza nyingine 4.5, zote zikawa 13, na ndio Al-Kaaba sasa ilivyokuwa na mita hizo. Sasa hivi ukiitizama ni mita zaidi ya 13, 13 na kitu. Pale ndipo mwisho wa mita alizoziongeza Abdullah ibn Zubairi katika ujenzi wa Al-Kaaba, na akaiwekea kuta ambazo zilikuwa zinaipa nguvu na sapoti ile Al-Kaaba, ambazo huwa zile kuta ndizo zinazofungwa ile nguo inayovishwa Al-Kaaba. Katika vishikio vile vya nguo utavipata ile ukuta ule kaujenga Abdullahi ibn Zubairi radhiyallahu ta'ala anhu wa an abihi wa an ashabi rasulillahi ajma'in. Akamaliza akaijenga katika staili hiyo Abdullah ibn Zubair mwaka 74. Ujenzi wa Abdullah ibn Zubair ilikuwa ni mwaka 64. Mwaka 74, yani miaka 10 baadaye, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi kwa amri ya Abdul Malik ibn Marwan akaja akairudisha Al-Kaaba katika ujenzi ule ule walioujenga Makuraish, kwa sababu kulikuwa kuna tug of war kati ya hawa na wale. Wakamzunguka Abdullah ibn Zubair katika Makka, akapigwa vita. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa askari wa Abdul Malik ibn Marwan, wakaja wakamuua Abdullah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu. Baadaye kana kwamba kaona ndo kaifanya nini Al-Kaaba nyumba ya Allah, nani alompa amri ya kuifanyia marekebisho? Wakaivunja wakairudisha katika ujenzi ule wa Makuraish ambao aliubadilisha nani? Abdullah ibn Zubair. Abdul Malik ibn Marwan aliposikia hii hadithi, laula anna qaumaka haditha ahdin bijahiliya, akaambiwa kwamba Abdullah ibn Zubair asingebadilisha ujenzi huu, kaitegemea hadithi hii ya Mtume, akajuta. Kwa nini Hajjaj ibn Yusuf akaenda akaibadilisha? Bora nisingempa amri, sisi hatukuijua hadithi hii. Wakairudisha katika ujenzi wa Makuraish, lakini katika kuirudisha kwake mita zile 13 waliziacha vile vile alizoziongeza Abdullah ibn Zubair, hawakuzigusa isipokuwa milango waliufunga mmoja, wakaufungua mwingine na wakaupandisha juu, ikawa kuna siku yake maalum ya kufunguliwa, na ukiingia mtu unaingia mtu special wanaotaka wao. Ikarudishwa katika hali hiyo mwaka 74 huo katika hijra. Lakini mwaka 1040, 1040 Hijria, mwaka 1040 alifanyia renovation Al-Kaaba sultani wa daula Uthmaniya akiitwa Sultan Murad ibn Ahmad Khan, na hii ilikuwa katika mwaka wa Kikristo ilikuwa 1630, yani 1630. Leo tuko 2016, 1630 sultani katika daula hii aliifanyia tena, lakini yeye hakufanya marekebisho ya kubadilisha kitu chochote, bali ni renovation ndogo ndogo, na iko katika hali hiyo mpaka leo, haijabadilika. Al-Kaaba iko katika sura hiyo ambayo tumeiona na tumeisifu. Kwa hiyo wewe unakwenda kuitembelea nyumba kongwe, nyumba ya kale, nyumba ambayo sio ya kawaida, nyumba ambayo Mwenyezi Mungu alisema ni nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa watu. Ukifika pale izunguke Al-Kaaba kama ulivyoamrishwa, lakini pia isikupite fursa ya kuswali katika pembe zake nne zote, kwa sababu sasa hivi sisi huku Tanzania na Zanzibar tunaswali kwa pembe moja tu, hivi tunaelekea Al-Kaaba katika usawa wa Ruknul Yaman, lakini ukifika kule utaiswali pembe zote zake nne. Ukitaka utageukia mashariki uelekee magharibi, au utakuwa magharibi uelekee mashariki, au kaskazini uelekee kusini, au kusini kuelekea kaskazini. Hii ni moja katika golden chance ambayo hakuna mtu anapata isipokuwa haji. Anasema nimeswali kuelekea Al-Kaaba katika pembe zake zote nne. Sasa hivi hapa ukipenda usipende utaelekea upande mmoja tu, wala hakuna nafasi kusema leo nimechoka kuelekea huku, itabidi nielekee huko, utaelekea kibla ambacho sicho. Lakini mbele ya Al-Kaaba una uwezo huo. Mwenyezi Mungu waruzuku mahujaji wetu ziyarata baitika alharam, watakabalie hija yao, warudi kama watoto waliozaliwa.
Na wale waliokuwa na nia, ya Rabbi, wape uwezo wa kufanya hivyo mwakani biidhnillah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الذل إلى العز ومن السخط إلى الرضا ومن النار إلى الجنة ومن الفقر إلى الغنى ومن الإساءة إلى الإحسان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر.